Karibu katika mada ya leo ambapo tunakwenda kujifunza kuhusu umuhimu wa kutembea nusu saa kila siku. Kutembea ni zoezi rahisi lisilohitaji gharama kubwa na lina faida nyingi kwa mwili na akili. Kutembea kwa dakika 30 kila siku kunaweza kuboresha kwa kiasi kikubwa afya yako kwa njia mbalimbali. Hapa kuna faida 10 kuhusu umuhimu wa kutembea dakika 30 kila siku. Kuwa nami hadi mwisho ya video hii ili ujifunze zaidi. Faida ya kwanza, husaidia kuboresha afya ya moyo. Kutembea husaidia kupunguza shinikizo la damu na kupunguza hatari ya magonjwa ya moyo, kuimarisha mzunguko wa damu, hivyo kuongeza kiwango cha oksijeni mwilini. Faida ya pili, hupunguza hatari ya kisukari. Kutembea kila siku husaidia kudhibiti kiwango cha kisukari kwenye damu kwa kuboresha usikivu wa mwili kwa insulini. Hili linapunguza hatari ya kupata kisukari aina ya tatu. Faida ya tatu, husaidia kudhibiti uzito wa mwili. Kutembea huunguza kalori, hivyo husaidia katika kupunguza au kudumisha uzito wa mwili. Pia husaidia kuboresha kimetaboliki ya mwili ambayo ni muhimu katika kudhibiti unene. Faida ya nne, huimarisha misuli na mifupa. Kutembea ni zoezi la asali ndogo ambalo linaimarisha misuli na kuongeza nguvu za mifupa. Pia husaidia kupunguza hatari ya kupoteza wingi wa mifupa, osteoporosis, hasa kwa watu wazima. Faida ya tano, hupunguza mfadhaiko na kuimarisha afya ya akili. Kutembea huchochea uzalishaji wa homoni za furaha kama endorphins ambazo hupunguza mfadhaiko na hisia za huzuni. Husaidia kuboresha mihemko na kuongeza uwezo wa kufikiri pamoja na kuzingatia. Husaidia kuboresha usingizi. Kutembea kila siku huchangia kupata usingizi wa haraka na utulivu usiku. Zoezi hili husaidia kudhibiti viwango vya homoni zinazohusiana na usingizi. Faida ya saba, huongeza kinga ya mwili. Tafiti zinaonyesha kuwa kutembea mara kwa mara kunaweza kuboresha uwezo wa mfumo wa kinga kupambana na magonjwa kama mafua na maambukizi mengine madogo. Faida ya nane, hupunguza hatari ya magonjwa yasiyoambukizwa. Magonjwa kama shinikizo la damu, saratani ya matiti na saratani ya utumbo yanaweza kuzuilika kwa kutembea mara kwa mara. Faida ya tisa, huchochea nishati. Kutembea huchangia kuongeza kiwango cha nishati mwilini kwa kuboresha usambazaji wa oksijeni na virutubisho kwa viungo. Hiyo husaidia kupunguza uchovu na kukuza ustawi wa jumla. Faida ya 10, ni fursa ya kujitafakari na kutuliza mawazo. Kutembea ni wakati mzuri wa kutafakari, kutuliza akili na kuunda mipango ya siku. Ni njia bora ya kuondoa mawazo yanayokera na kuongeza ubunifu. Jinsi ya kuanza: panga muda maalum wa kutembea kila siku, asubuhi au jioni. Chagua njia salama na yenye mazingira tulivu. Vaa viatu vya kufaa ili kuepuka majeraha. Anza kwa hatua ndogo na ongeza mwendo kadri unavyozoea. Hitimisho. Kwa kifupi, kutembea kwa nusu saa kila siku ni tabia rahisi inayoweza kuleta mabadiliko makubwa katika afya yako. Anza leo kwa kuweka ratiba na kushikamana nayo. Tafadhali usisahau kusubscribe, kushare na kulike video hii. Tukutane katika somo lijalo. Naitwa Dr. Lenny Komba.